Ngoma inaanza inatuonyesha mshikaji mmoja hivi ameingia na pisi mageto hivi. Basi huyu mshikaji anaitwa Austin. Akaitwa Austin, vipi unanipenda? Austin akamwambia, ah bwana yeye usiniulize maswali mengi. Sasa sijui nini kinaendelea kati ya huyu manzi na mshikaji. Unaambiwa kwamba huyu pisi akamwambia, sikiliza, nataka kwanza nikauze kimoja mara moja afu nitageuka. Oya, unaambiwa kwamba hiyo pisi inajiuza mzee baba. Basi mshikaji amevunga vibaya mno yani. Basi pisi imerudi zake nakuta mshikaji amelala kitambo, imetoka kugawa uloda, inakuja kumwamsha Austin. We Austin, mbona umelala bwana? Hebu njoo nishughulikie bwana. Austin amelala tu. Jamani, nilisema tu muda huu, kumbe mshikaji hajalala. Akajifanya kama amelala bwana. Pisi anaichukia kinoma noma, maana amegundua kama inajiuza. Oya, unaambiwa basi mshikaji leo anakurupuka asubuhi, anakuta pisi na koloma kinoma yani. Anaambia wewe amka, kumekucha. Wewe hebu amka bwana, kumekucha. Hii pisi ikawa ina nyenyuka zake hapo. Ikasema lakini ungeniacha nilale kidogo, kwani sasa hivi saa ngapi? Wewe sasa hivi ni asubuhi saa 2. Hebu ondoka, nataka niwahi kazini. Jamani Austin wangu, nipatie kimoja basi, hebu sikiliza. Basi unaambiwa kwamba hii pisi ilikuwa imefunga mlango. Mshikaji akasema nipe funguo, akachukua funguo akaondoka zake. Ngoma inatudondosha upande wa pili huku tunakutana na bidada mmoja anagonga mangoma kinoma ile mbaya yani. Muda huo anakuja mtoto wa mwenye nyumba, akampigia kelele na akamwambia kwanza unanuka, alafu wewe sikiliza, usi unacheza mlangoni kwangu sawa? Alafu na wewe mtoto wangu usi unaongea na mtu anayenuka mdomo, ingia ndani huko. Sikiliza wewe mpuzi wewe. Na nyewe watoto ondokeni hapa. Pumbavu, vichwa vyenu vyenyewe vibovu kama huyu mtu mwenyewe ananuka mdomo. Huyu dada anaitwa Flora. Yaani huyu ananuka mdomo ile kinoma noma. Ana ugonjwa ule wa mdomo bwana. Sasa mshikaji leo hii hapa anakuja zake kwa shikaji, anamwambia oya, vipi mwanetu, umepata pisi? Oya sikiliza, pisi ya jana umenyandua? Vipi? Mshikaji akasema hebu naombeni mniache, kesho nawahi kazini. Hii miamba ikasema sikiliza, huyu vipi mbona ameanza kutufanya sisi mabwege? Hawa washikaji ni machawa tu, hawafanyi kazi zote. Anakuja huyu bidada, nyenye nataka hela zangu, nataka hela zangu. Nipeni hela zangu. Sasa inakuwaje tena mshikaji amesema jazagamwa, unataka hela za nini? Hii pisi kasema sikilizeni, hebu nipeni pesa, nyinyi ndio mmenileta huku, mwenzenu anishughulikia ameshindwa. Sasa akasema sasa wewe uliacha kushughulikiwa na jamaa ukawa unakuja kwetu, sisi pesa hatuna. Oya, mzigo unatudondosha upande wa pili huku sokoni. Kumbe huyu Flora kazi yake kubwa ni kuuza maji, yani yale maji ya kandolo. Basi dada ndo dili zake bwana. Huyu dada unaambiwa anavaa maski muda wote tu, maana akivua maski hiyo aisee, harufu mbaya inatoka kinoma noma. Ana ugonjwa ule wa kinywa. Basi anawaga hapa na anaondoka zake. Anaambia jamani, mimi nenda zangu. Dada huyu walishamzoeaga, lakini wengi wao hawajui anasumbuliwa na nini. Basi kuna mchizi boti huyu akasema, we dada vipi na wewe? Hebu basi vua hata hiyo maski basi. Kila siku unavaa tu maski afa hatuelewi. Mwamba akana toa pesa pale. Mshikaji wakati anatoa pesa akasema siku nyingine uhakikishe unavua maski unapokuja kwangu. Ngome inatutupa kwa mshikaji huyu Austin. Kazi yake kubwa bwana huyu jamaa ni uchoraji wa ramani. Anampigia mteja hapa. Basi huyu mteja akasema sawa, tutakutana kesho asubuhi kazini kwako. Mshikaji akasema sawa, kama una pesa mimi sikuzii ramani. Mzigo unatudondosha kwa Flora. Flora ndo magetoni anapoishi hapa. Kichwa kinamuuma, anajinyosha, shingo ndo hivyo, na hapa anamuomba Mungu, anasema Mungu nakushukuru kwa yote, maana hizi pesa nilizozipata ni kwa kibali chako. Basi anaenda kuzidumbukiza kwenye kibubu hicho. Unaambiwa huyu dada ameanzaga kutunza pesa mingi, yani humo kwenye kibubu ni kitambo yani. Kwa hiyo amemaliza asubuhi, akiamka anakuja zake kupiga mswaki hapa na anaswaki. Anagundua ametema vibaya, basi kwa sababu ananuka mdomo anasafisha vizuri. Mzigo unatudondosha upande wa pili huku sasa. Bidada ameingia zake weki, akasema vua tuone hiyo maski. Akavua maski akasema wewe vaa maski bwana, unanuka mdomo. Bwana vaa maski unanuka mdomo, lakini tunakuungisha hivyo hivyo. Dada kamdomo anaitwa. Yaani watu wana majina eti dada kamdomo. Jamani vipi huyu dada kamdomo vipi? Mna hakika mmoja temea hata tumate twake maana mdomo unanuka huo. Hapana bwana. Basi dada akana piga kazi kama kawaida. Mzigo unatudondosha upande wa pili huku kwa wauni. Sasa wauni wanapenda kula bata tu. Mshikaji ametoka zake kazini anawaambia nyewe washenzi, muda wote tu mnakula bata. Wakawa wanamlalamikia mshikaji, "Oe jamaa vipi umezungua jana? Tumekuletea dem umeshindwa kumpiga afu hujampata pesa." Mshikaji akasema, "Ndio, kwa sababu alisema kuna mteja anamuwai afu tena aje anihudumie mimi, nikaona dharau. Kwa hiyo ningeendelea kumsubiri Na mimi pesa sijampatia, kwa hiyo mnataka nini? Huyu mshikaji akasema sikiliza wewe jamaa wewe. Unajua wewe ni rafiki yetu wa muda. Sisi tumekuletea pisi umeikataa. Mshikaji akasema hebu sikilizeni kitu kimoja. Nyie wawili mtaendelea kubaki hivyo hivyo. Sikilizeni sasa hivi pigeni kazi watoto wa kiume hata kama au unataka kututenga. Akasema hapana. Mzigo unatudondosha upande wa pili kwa Flora huku. Sasa Flora anapigiwa simu kule nyumbani kuna matatizo. Na huyu ni dadake anampigia simu anamwambia pesa zinahitajika maana mama ni mgonjwa. Akasema sawa nitatuma, lakini akasema sijui nitaikuta wapi. Leo huku mzigoni kwa Flora ili jamani, akasema jamani mrembo vua maski. Akavua maski. Ile kuvua tu maski. Jamani mbona kama unanuka? Harufu mbaya jamani, wewe dada unanuka mdomo wewe. Unashindwa hata kusugua. Akasema naomba nisamehe, usema mwenyewe nivue maski. Basi dada kumuzia hata huyu mteja kama kuondoka zake. Jamaa kana jilalamisha tu pale. Mzigo unatudondosha huku, bidada anarudi zake, watoto wanamkubali kinoma yani. Jamani watoto nimaleteni zawadi. Sasa kuna huyu mtoto wa mwenye nyumba naye ana mtoto. Akamwambia sikiliza, yani usije ukapokea zawadi zake, huyu dada ananuka mdomo, sawa? Sasa huku nako dada anagawa zawadi kwa watoto, akamwambia jamani, leo ndo nimekipata tu hicho, sawa? Nashukuruni, bye. Akawa anaingia zake ndani huko. Sasa unaambia watoto wanamkubali ile kinoma noma huyu dada. Leo hii hapa asubuhi mapema kuna huyu shosti anakuja kugonga mlango. Lakini sasa hii nyumba inanuka hii. Jamani Flora, samani Flora. Flora, njoo tuzungumze. Flora anakuja, anakimbia kwenda kuvaa maski, akamwambia sikiliza njoo. Haina haja ya kuvaa maski, lakini mbona wewe haunuki mdomo? Sasa sikiliza. Flora, mimi na shida na kagesi yako. Flora akasema gesi, beba tu. Nibebe gesi? Ndio, beba. Mama akuamini kabisa, akasema Mungu akubariki. Maana hapa, yani watu walikuwa wanakusema vibaya, kumbe huko vizuri. Mungu awaangamize wote wanaokusema vibaya. Mama akawa anatoa sifa tu pale kwa Flora. Basi akaibeba gesi na akawa anaondoka zake. Akasema da, yani we mtoto ubarikiwe. Haina shida mpangaji mwenzangu. Haya, huyo alikuwa jirani. Basi tunaambiwa kwamba huyu Flora anamdharau kinoma. Huku site tunakutana na mshikaji Austin anawapanga wateja hapa. Sasa huyu mshikaji ni kwamba ni injinia wa majengo, yani pia ni mchoraji ramani. Sasa huu mjengo ndo ameuchora mwenyewe ramani. Tamwizi kamepita kaka kauza maji, wakakaungisha kaka kanaondoka zake. Wakati kanaondoka, mshikaji Austin akasema wewe samani, unaweza kanipatia hayo maji? Ah, maji ya baridi, haya ya baridi, haya sawa. Akakalipa pesa, afu akaambia change baki nayo. Basi unaambiwa kwamba mshikaji ametokea tu kumuelewa huyu dada, akawa anakunywa zake maji pale. Da, aisee maji haya ya baridi. Ah, bye, mimi naondoka zangu. Haya, kazi njema. Mshikaji akawa anaendelea na mambo yake. Mzigo unatudondosha upande wa pili huku. Sasa majirani wa Flora, yani ananuka, yani ananuka huyu jamani, mdomo ananuka, ananuka. Yeah, jamani huyu dada sijui kama hata ataolewa. Busu zenyewe atakuwa anapigwaje? Hawezi kupigwa busu. Yani huo hawezi kuolewa. Leo hii hapa mzigo unatudondosha siku nyingine hii hapa. Sasa mshikaji akawa anauliza, sasa jamani, hebu sikizeni, twendeni tukapambane, sawa? Mimi ngoja kwanza nirudi zangu nyumbani. Mwamba ilikuwa ni time ya kurudi nyumbani. Akawa anaondoka zake. Basi mida hii ya usiku sasa unaambiwa kwamba Flora amechelewa kufua nguo, akawa anafua zake nguo. Akajipitisha kaka katoto kama mwenye nyumba. Wewe vipi? Wewe ndio unafua muda huu? Wewe una kichaa. Kwa nini umeloanisha nguo zangu? Naomba nisamee, bahati mbaya. Bahati mbaya kitu gani? Ulishindwa kuona kwa kuanika polini huko unakuja kuanika kwenye kamba zetu. Lakini kwa nini unanifanyia hivyo? Eti we mtoto wa mwenye nyumba. Mtoto wa mwenye nyumba anavimba kinoma. Anakuja nao jirani aliyepewa gesi akaambiwa naye akaanza kufoka. Jamani huyu dada anatoka kupewa asubuhi gesi lakini anamfokea Flora, anamwambia Flora jamani, huyu ni mtoto wa mwenye nyumba. Sikiliza, wewe unamheshimu, eh? Unafua nguo usiku, wewe ni mchawi. Asubuhi ulikuwa wapi? Mchana ulikuwa wapi? Hebu nenda huko, eh? Ondoka hapo, usiendelee kututilia kiwingu, toka hapo, kwenda zako huko. Ananuka. Yaani kinanuka kama dampo. Asi ananuka vibaya mno. Basi dada kupitia hayo maneno analia kinoma noma, yani machozi kinoma. Basi hapa simu inaita, akaipokea. Sijui alizungumza na nani. Mzigo unatudondosha leo hii hapa yupo anachukua huku soda nini ili aende akauze. Sasa mshikaji huko akamuita mshikaji wake akamwambia sikiliza, hapa maduka yanapatikana wapi? Basi akaelezwa, akaja kununua hapa juisi. Amefika hapa anamkuta huyu dada muuza maji, akasema leo umechelewa kutupitishia, kwa hiyo nimeona nifuate mwenyewe. Basi bidada anataka ajitwishe, mwamba akamtwisha. Sasa mwamba haelewi nini huyu dada kila siku maski, akawa anamwaga hapo, haya bye, akanunua zake maji akawa anarudi zake. Sasa huyu mwamba Ni kwamba ni bonge la engineer. Huku nako maengineer wameletewa wakawa wanamcheka. Oh, umesema unaitwa nani? Unaitwa Flora eh? Ndio mimi naitwa Flora. Ah, Flora, hebu vua mask basi hiyo. Ah, msinivue bwana, mimi sitaki. Jamani, huyu mtoto vipi? Atakuwa anatafutwa huyu jambazi huyu. Basi akawa anagoma pale, mshikaji akaja kumsaidia. Basi wakanyang'anywa juisi na Flora akawa anaondoka zake. Mshikaji akaja kumbembeleza huko akasema, we Flora, we binti. Akaja, samani, naomba wasamee hao mafundi zangu wamekosa nidhamu. Ah, wamenizalilisha hao. Ah, mimi sirudi tena kuja kuwauzia, lakini hebu kama hutojali naomba tuzungumze, sawa? Mimi sio kama hao. Hebu tua kwanza biashara yako afu tuzungumze. Mwamba akamwambia tua. Bidada akasema kwa hiyo zungumza. Mwamba akasema samani, nataka nione sura yako kabisa. Bidada akasema haiwezekani, siwezi. Kwa nini huwezi lakini? Hebu vua. Bidada akawa anavua maski. Ile kuvua tu maski, Mwamba akasema wow, jamani kumbe ni dada mzuri. Akasifiwa pale. Mbona ni mzuri tu, unavaa maski ya nini? Mimi nikajua na makovu. Bidada ile kucheka, harufu mbaya kinoma. Bidada akaanza lakini sitaki kuongea. Akacheka tu ile, yani ile tu kucheka, harufu mbaya. Mshikaji akasema hey, jamani unanuka. Lakini akaisha akasema ah, poa, ni kawaida tu. Bidada nataka vae maski. Mwamba akamwambia hapana, haina haja ya kuvaa maski, sawa? Huo ni ugonjwa, mimi naujua, sawa? Akamvua maski pale. Bidada akabaki anashangaa tu, huyu mwanaume ndo wa kwanza kunipetipeti. Basi mwamba akamwambia mimi nitakutafutia dawa, siku nyingine tukikutana basi nitakuletea dawa. Bidada anarudi magetoni anacheka kinoma. Jamani, ina maana mimi nimepata mwanaume? Ah, katika maisha yangu sijai kusifiwaga hivi. Mungu endelea kunionyesha njia nipate mume bora. Basi akaendelea kupiga simu hapa. Ampigia simu dadake, dada sikiliza, pesa nitatuma kesho asubuhi, sawa? Kwa hiyo usijali, mama utampeleka hospitalini. Basi anacheka tu na akamwambia leo hii nimesifiwa kuwa ni mzuri, kisha akakata simu. Mzigo unatudondosha upande wa pili huko. Sasa mshikaji akaingia Google akawa na search jinsi ya kutibu ugonjwa wa mdomo. Sasa leo akamwambia sikiliza, sasa kama utojali basi kesho naomba tutoke mara moja twende hospitalini. Basi bidada akamwambia sawa, lakini mwamba akamwambia twende ukanionyeshe unakoishi. Bidada akasema lakini nakoishi ni kubaya, kwa nini lakini unataka ukufahamu? Mimi nitaonana na wewe site pale pale. Mwamba akamlazimisha. Mzigo unatudondosha leo hii hapa. Sasa asubuhi hapa amekuja mtoto wa mwenye nyumba. Akamwambia unanuka wewe, bado tu unanuka mdomo. Sikiliza, notisi yako hii kutoka kwa baba. Kwa hiyo isome. Bidada ile anaifungua hii barua, anakuta notisi ya kumfukuza. Akawa anasema zungumza na babako basi, mwambie anipe hata siku tatu. Basi mzigo unatudondosha siku nyingine hii hapa. Mwamba anakuja kumuulizia Flora, anakutana na aka katoto kama nyumba, akamwambia Flora, Flora aishi hapa. Ah, lakini Flora mbona niniambia anakaa hapa? Kakamwambia hamna, aishi hapa, utakuwa umekosea sawa, labda ni mimi hapa ulikuwa unanitafuta eti kaka. Basi tunaambia kwamba leo mshikaji anakutana na Flora, bahati nzuri akasema nilikuja juzi kukutafuta hapa nikakukosa. Flora akasema ulikuwa unataka nini? Mwamba akasema nataka twende hospitalini, sawa? Twende hospitalini ukapate dawa, mdomo wako utakuwa sawa tu, sawa? Ni bakteria tu ambao wamekutembelea huko kwenye mdomo wako. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa. Sasa bidada leo anajiandaa kwa ajili ya kutoka. Inatakiwa aongozane na mshikaji kuelekea mjini kwa ajili ya kupata dawa. Basi hapa akawa anaandaa nguo zake. Akasema Mungu asante. Da, I say. Yaani Mungu kwa kweli umenibariki. Unaambiwa walifunga safari mpaka mjini kwa mshikaji. Akasema nyumba yako ni nzuri. Mshikaji akasema ndiyo kweli ni nzuri. Basi I say nyumba hii nzuri, akaonyeshwa mageto nini ya kustay hapo. Kwa hiyo atakaa hapa mpaka atibiwe mdomo wake. Unaambiwa asubuhi inapofika mshikaji anakuja hapa. Ha, bado umelala? Bidada akasema ndiyo, ila kichwa kinaniuma. Mwamba akasema sawa, kwa hiyo matibabu tutayaanza sio muda. Leo bidada anapata taarifa kwamba kule nyumbani kimewaka moto. Akichelewa tu kurudi basi nyumba atafukuzwa, atatolewa mizigo yake kule mageto. Leo hii mshikaji akamwambia vipi, unajua kuimba? Bidada akasema anajua, akachukua mwiko akaanza kufanya kama mic, akawa anaimba pale, anacheza kinoma noma. Anapenda kuimba vibaya mno, naambiwa mzee baba. Basi mshikaji akawa anapiga tu ding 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 ugelele a a a. Unaambiwa siku nazo zikawa zinapita. Basi leo bidada akamemsaidia kukusanya nguo na akamwambia nitakusaidia kupanga, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo humu ndani matibabu akawa anaendelea kwa bidada, lakini bado akawa na ukaribu na mwamba. Leo hii bidada anakuja kufundishwa kucheza pool table. Akamwambia sikiliza, hii stiki lazima ushike uangalie kete. So unaangalia stiki ndo unapiga, angalia kete ndo upige. Sawa, angalia unapopiga usibenuke sana. Akamwambia lakini mimi nabenuka utaona mazingira nyuma. Hapana bwana. Sikiliza. Nitakufundisha mpaka ujue. Mzigo unatudondosha.
Siku nyingine hii hapa sasa, kuna washikaji wa mshikaji wamemtembelea hapa, kuna Kroni na Uche. Hawa ni marafiki wa mshikaji. Akamwambia sikiliza wewe Austin, oya sasa sikiliza, kama vipi oa. Sasa bidada leo anarudi zake huko, anakuta mizigo inatolewa nje na mlango unafungwa. Oya sikiliza, tulikupa notice toka juzi, tulikwambia ulipe kodi ukakataa, na ukawa umeenda huko mjini, mpumbavu we, ondoka hapa. We kaka unauliza nini? Huyu hajalipa kodi alafu ananuka mdomo, kwa hiyo tunamfukuza kwenye nyumba hii hapa sikuishi. Tokeni, bebeni vilago muondoke. Ondokeni hapa. Basi tunaambiwa kwamba bidada aliweza kumfukuza Flora. Huku mshikaji akawa anamuuliza maswali kadhaa. Kwa hiyo ndugu zako? Akasema mimi sina ndugu, kwa sasa naishi mwenyewe, najipambania, nauza maji ili nipate riziki. Basi leo mshikaji akawa ameenda zake town, amemnunulia nguo, akawa amemletea hapa Flora. Flora, sikiliza, hizi nguo badilisha, alafu kesho nataka tutoke kwenye party. Mzigo unatudondosha siku nyingine night hii hapa. Unaambiwa kwamba Flora ni mrembo kinoma noma. Mwamba anamsubiri bidada, anashuka kwenye ngazi. Oya, anafika hapa bidada analalamika, lakini mimi sijazoeaga hivi. Mwamba akamwambia sikiliza, nataka tutoke wote kwenye party, sawa? Chukua maua twenzao. Bidada anafurahi kinoma noma, anamwambia nashukuru sana kaka. Basi unaambiwa leo wametoka kwenye party, wako wa marafiki zake. Sasa ametimba na huyu manzi, wote wanamjua kama ananuka mdomo nini. Sasa kuna watu wengine hawamfahamu. Bidada akawa amekalishwa hapo kama malikia, akawa anacheza hapo. Austin jamani, au unajua kukata Austin? Austin akasema sio kukata tu, najua hadi kunengua, kila kitu nakijua. Bidada akamwambia basi sawa, hebu ngoja nikunyweshe. Basi unaambiwa kwamba bidada kwa sasa hivi anuki tena mdomo, ameshatibiwa tayari. Basi anayekuja hapa mtoto wa mwenye nyumba, ni wewe tena, ni wewe mnuka mdomo. Wewe mnuka mdomo unafanya nini hapa kwenye party? Jamani, huyu ananuka mdomo. Bidada akashangaa akakimbia. Mwamba anakuja kumwomba msamaha. Kwa hiyo unataka niaibike huku? Mwamba akamwambia hapana bwana, sio uaibike, mimi nakupenda. Akalamba busu. Oye, unaambiwa kwamba sasa hivi dada yuko vizuri. Na huu hapa tunakuwa mwisho wa mzigo wetu huu hapa. Drop comment yako mwanangu, unatazama mzigo ukiwa wapi? Tena story wako naitwa DJ Panado, zela kutuliza maumivu. Kama bado hujasubscribe huu mzigo, ni wakati wako wa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia wa Recap hii. Nikwambie tu bye bye.